Habari za leo wapenzi, hamjambo. Yesu ni Bwana, ametupatia siku njema ambayo imejawa na furaha, kwa maana kilio huja usiku na furaha huja asubuhi. Tuna furaha sana na nina furaha sana kuja kwenu nikaweze kuzungumza na mtu, haswa mtu ambaye anaitwa mwanarika. Mwanarika, nisikize kwa makini asubuhi ya leo. Mtu akiwa katika miaka ya uanarika ama miaka ambaye ni midogo katika umri wake, ukiwa single, haujaolewa, haujaoa, hujapata jiko, hujaasi ukapera, whether a man or a woman, iwe ni mtu wa kike ama mtu wa kiume, ni haraka sana kufaulu katika maisha, maana hauna distraction. Watu wengi wanasema Pastor Janet, Apostle Janet, mimi nataka kuolewa. Hawajui ya kwamba kuolewa ni kazi na ni mahali pa kujitayarishia, ili ujue ya kwamba pia napo kuna mlima wa kupanda. Kwa hivyo saa hii ambapo hujapata mke ama mume, ni wakati wa kujitayarisha, ni wakati wa kuingia katika makazi, ujiandae, ufanye kazi, ujifanyie jambo. Maana hata mtu ambapo unakutana na mtu kwa barabara, ni msichana, kijana huwa anakuuliza, wewe unafanyanga kazi gani? What do you do? Who are you? Wewe ni nani? Wewe unafanya nini katika maisha? Kwa hivyo ujue ya kwamba katika maisha nobody anataka mtu ambaye ni busy body, ambaye anakuja kumuongezea mahitaji katika maisha yake. Kwa hivyo lazima uwe mtu ambaye wewe ni kwa kubariki katika field kwanza. Uwe katika field umefanya jambo kabla hata uje katika mambo ya kindoa. Kumbuka wasichana ambao ni wa Laban, mmoja alikuwa anaitwa Zipora. Zipora alikuwa anapeleka wanyama wa baba yake kwenda kunywa maji. That means walikuwa wanaangalia wanyama wa baba yao. Na pale ndipo akakutana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Moses. Na Musa akawasaidia, akawanyweshea zile ng'ombe, na waliporudi baba yao akawauliza, mbona mmenywesha ng'ombe haraka na mmerudi? Akawaambia ya kwamba wamekutana na mtu pale na ameuliza habari za pale wametoka, ametoka Zipora, na baba yao akamtumana. Kumbe alikuwa ni mtu ambao alikuwa ni mtu wa Mungu na walikuwa waendelee katika anga za kimungu. Ilikuwa ni connection ya kimungu, divine connection. Kwa hivyo wakati unataka Mungu akukute katika mahali panaitangwa pahali pa divine connection, lazima uwe katika field ukifanya jambo. Kumbuka mama ambaye anaitwa Ruth. Ruth alikuwa ni mjane, akafuatana na mama mmoja alikuwa anaitwa Naomi. Alikuwa desperate, mume amekufa wa huyo Ruth, na hata ule wa Kilioni alikuwa amekufa, na hata mume wa Ruth alikuwa amekufa. Wote walikuwa ni wajane. Mmoja mama yao akataka kuwaachilia, maana walipokuwa katika nchi ya Moabu wale waume zao walihaga wote. Mama yao akawaambia, jamani, sasa ninataka niwafungue mkatafuta waume wengine. Lakini Ruth akasema, mimi huyu mama ndiye ninayemjua, huyu mama ndiye aliyekuwa amenizalia mume, nitaweza kumwacha aje? Akasema, watu wako watakuwa watu wangu, kule utakapokwenda nitakwenda, utakapokufa nitakufa, utakapozikwa nitazikwa. Yule mama akashikilia yule mama, maana because there was divine something for this woman. Nawe mama ulio mahali, msichana ulio mahali, kijana ulio mahali, I'm talking to singles people ambao hawataki kufanya kazi, hawataki kuempower maisha yao, hawataki kufanya chochote, unataka tu olewe, uishi ukikula na kunywa na kulala. Nataka kuongea na wewe asubuhi ya leo. Ruth alipofuatana na mama yake walienda katika nchi ya Kanani ambayo ni nchi ya Israeli. Wakapata kule, maana walikuwa wamesikia fame ya kwamba Mungu amewavisit na kuna chakula, na huku walikokuwa Moabu kulikuwa na njaa. Waliporudi, kumbuka wamefika hawana chochote. Kwa hivyo wamefika na ni wajane. Ikabidi watafute watu wa kwao. Na Ruthi akamsikiza mama yake, akaambiwa nenda mahali ukatafute, ukaglean zile ambazo ni mabaki ya mashamba ya watu wetu. Na akaenda katika shamba la Boazi, akaenda kuglean. Kuglean ni kwenda kutafuta tule tu vitu tumebaki tudogo tudogo katika mashamba. Mungu alisema katika maisha wa Israeli ya kwamba unapofanya kazi lazima uache nyuma, kama ni mashamba uache kitu kidogo kidogo, ndio maskini waje wakipitia wakikula. Hata Muisraeli anapokula chakula amalizi kwa sahani yote, maana anajua ya kwamba mtu mwingine anaweza pitia kwa ile sahani na akataka kula kile chakula, mtu mwingine hana. Mungu akawaonya wana wa Israeli kuambia kwamba wakati mnaenda katika mashamba yenu msitoe chakula chote katika shamba, ili mbakishe kitu ambacho maskini akipita katika ile shamba anaweza glean akapata. Kwa hivyo naye wakati huo ndio Ruthi amekimbia katika mashamba. Kumbe Mungu amemtuma divine katika shamba la Moabu ya Boazi. Watu wa Mungu, Hapo ndipo Ruthi akaanza kupata divine connection yake ya maisha yake. Nami nataka nikutie moyo asubuhi ya leo kama kijana, kama mtu ambaye ana umri mdogo wa kimaisha. Inuka uangaze, maana nuru ya Bwana imekuja. Inuka ujipige pige. Kama ni msichana na huna kazi na hujasoma, hata heri uajiriwe kwa mtu shilingi 10,000, shilingi 8,000, huo unajua hiyo pesa unaweza kukununulia nguo bila kutegemea mzazi wako akikununulia pad, akikununulia suruali ya ndani na unamsumbua, hata ufanye kazi nyumbani unakaa bure. Ukichat na sijui una chat na nani, na ni mtu ambaye hatawezi kukununulia chochote. Unasumbua wazazi, umemaliza shule unasumbua wazazi. It's not time for this. Ni wakati wa kuangaza na kufanya jambo. Nakumbuka nilipomaliza masomo yangu, sikutaka kusumbua mama yangu. Nilimwambia mama nataka kwenda kukaa na makazini zangu nianze kufanya kibarua kibarua huko, nami niweze kukusaidia. Mama alinipatia shilingi 200, it was a new note, sitawahi isahau. Na looking at that money nilikuwa ninaona ni kama ilikuwa ni saving ya mama yote, because my mother is elderly and mimi nilizaliwa akiwa na miaka ya umri mkubwa katika miaka yake. Sasa mimi aliponipatia ile 200 ilikuwa ni fair. Nikalipa fare all the way from Machakos where I am born to Mlolongo. That's where the place I went. Nikaanza kwenda kwa kampuni moja inaitangwa Sigma Suppliers, ya inakuanga ni ya mayai. Sasa hii wamekamisha kampuni inakuanga mahali kunaitwa Isinya. Nikaanza kuuza mayai. I could not even afford the whole that tray ambayo ina mayai nzuri because it was a little bit expensive. It was 170 shillings. Nilikuwa nanunua mayai ambayo inaitwa broken eggs, 80 shillings per one tray. Ninaenda narudi kwa nyumba, ninachemsha ile mayai. Na mimi ni msichana, nimemaliza form 4 na hiyo masomo yote na ma certificate. Ninachapa jua na vumbi. Mlolongo kuna vumbi, kuna matractors, kuna vitu zinapita huko maroli. Ninaenda kuuza mayai kwa watu. Watu wengine wananidhihaki wakiniambia, wewe msichana weka mayai hapa yote na wewe mfanye hesabu pamoja na wewe. I was not discouraged, people of God. I knew the drive that I have in my life is to do something and to help myself. Utaweza kusaidika aje kama unataka kumtegemea dada yako, unataka kumtegemea ndugu yako, na unapoenda kuishi na wao pia unakuwa mzigo. Hata kuosha vyombo ni shida, kufagia nyumba ni shida. Ruthi, mama ambaye alikuwa ni mjane, akaamua siwezi kukaa hapa niweze kukosa kusaidia yule mama ambaye ninamjua kama mama. Hakusema oh, she's just my mother in law. Hata mume wangu alikufa, huyu mama tu ni kisirani. Aliinuka na akasaidia yule mama na akashikana na laini ya Yesu Kristo. Laini ya Yesu Kristo imetoka katika kizazi cha Ruthi. Alikuza akazaa mtoto. Akazaa mtoto kupitia kwa Boazi. Tukapata mtu ambaye ako laini katika laini ya Jese, tukakuja mpaka laini ya Daudi, tukafika mpaka laini ikakuja kufika Yesu Kristo. Mtu ambaye alienda kuglini kwa shamba tu akitii, akiwa maskini hana chochote. Inawezekana. Nataka niwatie moyo asubuhi ya leo watu ambao wanaitwa single people, whether young man or the young boy. Inuka uende uchukue kongowea mitumba ukauze, ukatembeze na jua. Hapo ndio Mungu anakutana na wewe hapo. Ukiwa hivyo unasikia kuumia hivyo, unaenda unauzia mtu shati na hakutaki kukulipa. Unaenda mwingine anakuambia niachie, utapitia hapa kesho ukichukua pesa. Ukikuja unapata alihama kwa hiyo duka maana alikuwa ameajiriwa. Hapo ndio unajua vile Mungu anaanza kukutia moyo, anaanza kukushape. Unajua vile mtu anaweza kuharamiwa pesa na anasikia kuumia na utampiga. Like it works. Mimi nilikuwa naenda nakopesha mtu mayai ya kuchemsha. Na mimi mwenyewe ninakuwa niko hosted na my cousins. Nauza mayai, mtu ananiambia, oh, hapa we mam, msichana Janet, nichapulie mayai moja ukipita hapa saa 10, maana nilikuwa nauza asubuhi na jioni. Nitakupatia. Naenda napata huyo mtu ataniambia, ah, hata saa hii sina kitu. Sasa inaanza kuwa kila siku, ah, hata sijapata ile do, sijapata ile cash. Lakini sikuvunjika moyo, watu wa Mungu. Ukiwa katika safari ya dunia kuna kushepiwa na Mungu. Na katika hiyo mafinyo ya dunia ndio inakufanya ukuwe mtu ambaye anaitanga anakomaa. Usipopita katika dunia ya kukomaa unakuwa mtu ambaye ako hapo katikati. Ukamba tunasema ngime etembie. Nasema mtu ambaye yuko hapo tu. So I want to encourage you people of God to raise up the standard of you going to do something for yourselves, fighting harder to build your future, fighting harder to become better for the glory of God. Kwa hivyo watu wa Mungu, asubuhi niko hapa niwaambie, wacha kujump from one relation to another. Wacha kujump from one relationship. Ukinatoka kwa huyu mwanaume unaingiana na mwingine because anasema uko single na you are ready to mingle. Mingling with who? Ruth angesema ana mingle na anybody. Kizazi cha Yesu Kristo kingetokea wapi? Angesema atabaki kule kwa Moabu kama Kilioni. Tungetoa kizazi cha Yesu wapi? Kutii kwake na kuandamana na mwanamke mjane kuliteta baraka. Nami nataka niwaambie ya kwamba Mambo mengi yanaharibika ni kwa kuwa watu wanakimbilia kuolewa, na saa hizo unakuwa disadvantage, maana hakuna kitu unaweza kuleta kwa meza. Hata huko duniani hujakuwa shaped, hujafinywa na dunia ukakosa hata fare ya kwenda mahali ukatembea na miguu. Na kama ni baba ambaye anakulea akikupatia fare kila siku, jui kutrek vile inaonja, wacha siku moja mume wako uolewe na yule mwanaume awe ana pesa, utarudi kwa huyo baba. Utarudi kwa yule baba aanze kukupanguza panguza akiwaambia, "My daughter, I'm still here." Na akikufa utakuwa wapi? People of God, is the high time we fight harder. Ni wakati wa kuinuka na kuangaza. Yesu Kristo, neno la Mungu linasema ya kwamba ni wakati wa kuarise na kuangaza. So I want to tell the people of God that it's good to ask God, what should I do after high school, after college, after this? Yes, watu wa Kenya wanasema hakuna pesa, wengine wanakimbia Middle East kwenda kufanya kazi. You better even run to Middle East ukasikia mapresha za Waarabu kule ukifanya kazi. Heri ukimbie mahali ufanye jambo. Kuna sidiria za kuuza. Mimi nimeuza mwenyewe sidiria nikiwa college when I was doing school of ministry in JCC International. Nilikuja nikauliza Mungu nitafanya kazi gani? Nikapata wazo nikasema every woman puts on a bra. Why can't I go to Gikomba and get cheaper braziers and wakati natoka kwa class nazungusha, sitakosa fare na sitakuwa mtu ambaye anaweza kuingilia mipango ingine ya huku huku, na mimi nafanya kazi ya Mungu na I want to retain my purity and my holiness, na Mungu akanisaidia. It is workable, people of God. Maana ukianza kupata pesa za wanaume utalipia tu, na ukizilipia at the end of the day you come out of the line of God. When you come out of the line of God, uko wapi sasa? Uko upande upi sasa katika maisha yako? So I want to discourage the people that are running to men because they are thinking that men are their saviors. Hakuna mwanadamu ambaye ni mwokozi. Only Jesus Christ is a savior. Mwanaume atakupatia watoto, labda akukodishie nyumba mahali, lakini utakuwa na pesa ya kujitegemea. Mzazi wako utampatia nini? Mwanaume amekuja akakupatia shilingi 1,000, utaweza kumsaidia mama yako namna gani? I want people to be empowered. Kama una skills, ingia katika shule upate skills. Ufundi kushona. Na utie makini, uingie na mafundi uive. Kama ni mtu ambaye ni msusi, ingia na wasusi uive, msichana we kijana. Vijana wanasonga nywele hata zile zinaitangwa dread na whatever utafanya tu. You have to earn a honest living. Maana usipofanya kazi utaibia watu. Na mwizi hana maana, utachoma tu pale barabarani. I want to encourage you people of God to understand we are living in a time that people, the young people, the young generation needs to wake up, to raise up from the slumber and the sleep. Wapigane katika mapigano ya kimaisha. Wewe mamako unaanza kumuibia kuku zake ukiuza. Ukiuza ndio ukapeleka kasichana kapale kijijini pesa ukaambia unakaposa. Hey, shame on you. It's time to wake up. Uende ukachape kibarua kwa tajiri fulani hapo kijijini ukamwambia, "Ai, we baba, boss, I want some work." Au mapolitician wenu endeni mwabishie, niwapatie nafasi, mkawabishie. Mimi niwabishia nikiwa high school, nilikuwa nawabishia kabisa, nawaambia I have no school fees, give me some check, I take it to school. Enda mkawabishie mapolitician, waambie sina kazi, nipe kitu nifanye na mikono yangu niweze kupata pesa. Maana kama utangojea politician akusaidia, atakusaidia vipi? Na hutaki kufanya kazi yoyote. Unataka ukae teke teke dende mahali tu. Stand up, be counted. Nani atakuja kujenga hizo nyumba zenye unatamani katika hiyo kijiji kama utainuka? One step ambao utachukua si kama kuketi chini ukiwa hujachukua step. And we need people that are taking steps of faith. Uchukue step ya imani, ufanye jambo, uweze kufanya kitu ambacho kitaweza kukusaidia. Kwa hivyo nataka niwatie moyo, niwaambie ya kwamba Mungu aliumba watu waweze kufanya kazi. Nimepeana example ya Ruthi, nikapeana example ya Yakobo akiwa kwa Laban. Nikapeana example ya Moses alipoenda kwa Jethro, alipewa kazi ya kulisha ng'ombe. Hapo ndio alikutana na moto ukiwaka, na akaongea na Mungu akimwambia mimi ni kigugumizi, sijui kuongea. Watu wengine wanasema I don't know anything, sijui kitu na kufanya. Musa alikuwa kama wewe, akisema mimi ni kigugumizi, sitaki kwenda huko. Nitamwambia wewe ni nani umenituma? Mungu ashakutuma. Ulipotoka tumboni hivi na ukazaliwa na ukakuwa protected mpaka ile miaka umefika, Mungu ashakutumia, ameshakutuma duniani ufanye jambo litakazobadilisha familia yako. Mungu ulipozaliwa na ukalelewa katika hiyo boma, Mungu amekutuma katika hiyo boma ubadilishe. Wewe mama utakayeolewa mahali, uende kule utakapoolewa ubadilishe. Kile kitu kimoja kinanifanyanga nitiike moyo sana ni kuwa ile shule nilikuwa nasomea ilikuwa inaitwa Mua Girls Secondary School ama Mua Girls High School kule Machakos, kule kwa milima. Walikuwa wamesema leave this school in a better way than you found it. Kama umeingia katika hiyo shule uiache ikiwa nzuri zaidi. Na hapo nikapata maono hata ya kuhubiri zaidi. I wish you could ask the girls that tulikuwa katika hizo miaka ya hiyo miaka. Mimi nilikuwa nahubiri na naimba ni kama siimbi tena.
Kizazi kilichotufuata kilipopata tuko na moto, nacho kikafuata ule moto. Na if the people of any other school, any student will hear my voice, I want to encourage you to be a light in your school. Kama unaona watu wakifanya dhambi, wewe na wewe umeokoka, ingia katika kuserve Mungu na kuomba. Saa ingine ni vizuri unasema ukule chakula ya shule hiyo siku, unaombea hiyo shule. Unasema, "Mungu, hii shule ulionituma ninaiombea ukaibariki, ikakuwa na good performance, wanaokuja katika hiyo shule wakabadilike na wakabarikiwe." It is possible with our maker. Kwa hivyo watu wa Mungu nawaombea sana na watia moyo asubuhi ya leo, mjue ya kwamba inawezekana. Get useful. Eh? Kuwa useful. Stop being a busy body. Eh? Stop being a busy body. Be useful in your community. Be useful in your society. Be useful in that home. Hata kama utaosha vyombo, ufagie, uamke mapema ufanye kitu. Be useful hata kama utaenda kanisani mkesha usiku ukaombe. Useme naombea nchi ya Kenya. Useme naenda kutubu ni kwa ajili ya nchi yangu. Useme naenda, I am going to cry and mourn on behalf of my nation. You be useful. Wacha kuwa busy body. Eh? Walking from club to club, ukivalia tuguo tudogo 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 huku ikitumika na adui shetani kuangusha nyumba za watu. Be useful, young girl, be useful, young man. Build yourself now before you get into a marriage. I said a marriage. Ukiingia katika ndoa lazima ukuwe umejitayarishia ndoa. Maana ndoa si mahali ambapo ni a bed of roses. Utaingia pale utapata hapashikiki, dakika dakika utatoka hapo. Na ukitoka hapo una watoto wawili watatu, utawapatia nini? Na hata kama una kitu cha kuwapatia ni shame. Yeah? It's a shame. So I want to tell people to build up strong and to raise up to be counted for the glory of God. So marriage, sometimes I say it is a distraction. Before you get into a marriage, prepare yourself as a single person. Build yourself as a single person first, so that as you get into a marriage, you may be a better person for the glory of God. Kijana, wewe umezaliwa mahali na hujaijenga, unategemea nyumba ya wazazi wako. Shame on you. Unafaa kuwa umeanza kujenga nyumba yako kitambo. While you got into your 15s, ungeanza kufikiria kama kijana ambaye ni mwanaume. Mwanaume must think like a man. Ukaanza kusema mimi hivi karibuni I will be, lazima nijikate nikuwe katika kanyumba kangu pale kando. Huko kama tunaitanga nyumba ya kirisi. For how long will you live like somebody that has no life? Because somebody who has not even a single home village house where you are born, then where are you ending to? Eh? Where are you ending to? So I want to warn the young people and the young generation to raise up to the call of changing wherever you are, changing the community that you are in, changing your home, changing your community, changing your nation. Stop saying hakuna kazi, kazi ziko. Wake up and do something. Utaona kazi ikiwa inafanyika kwa utukufu wa Mungu. Nawashukuru sana.